Yes. Umesikia pale kwa housing tuko na nafasi ya vijana kufanya kazi. Hapa kwa Nyota mko na nafasi ya kufanya biashara. Pale kwa maneno ya digital jobs, leo nikizungumza na nyinyi hapa, tuko na ICT hubs, tuko na Jitume centers, tuko na business process outsourcing entities. Yote kwa sasa inaajiri vijana 300,000, na kabla ya mwisho wa mwaka huu, mapema mwaka ujao, tunataka hawa vijana wanaofanya kazi digital jobs wafike vijana milioni 1. Ndio tuhakikishe ya kwamba katika harakati ya kuwajumuisha vijana katika mambo ya maendeleo na kuwaunganisha vijana katika mambo ya kuhakikisha kwamba wako na ajira, wako na mapato. We are multidimensional. Our strategy involves many sectors. Tuko na sekta ya walimu, tumeajiri zaidi. Tuko na sekta ya biashara, nyinyi mko hapa. Tuko na sekta ya kazi majuu. Nikiongea na nyinyi leo, vijana wanaofanya kazi nje ya Kenya ni vijana 541,000 waliopata kazi hizo in the last 3 years. And I want to encourage, mimi nataka niwaulize vijana katika mtandao wa serikali pale kwa National Employment Authority, unaenda pale kwa website NEA, National Employment Authority Integrated Management Service. Hapo ukiweka .go.ke, NEAIMS.go.ke, unaenda hapo ndani kuna orodha ya nafasi ya ajira katika kampuni mbalimbali duniani kote, na ni website ya serikali. Pale ukiingia ndani utajua kuna kazi Uingereza, kuna kazi Ujerumani, kuna kazi Ufaransa, kuna kazi UAE, kuna kazi Dubai. Wewe enda hapo ujiandikishe, ufuate maagizo vile nyinyi mlifuata maagizo mkafika hapa. Mwisho ukishapatiwa barua ya kuajiriwa, kama huna pesa ya kulipia gharama ya tikiti ya ndege, sisi kama serikali ya Kenya kupitia kwa Uwezo Fund, kupitia kwa Youth Fund, tutakulipia tikiti ya kwenda kazi hiyo Dubai, Ufaransa, Uingereza. Bora baada ya wewe kwenda kazini kule, hiyo pesa ya tikiti lazima uturudishie. Ndio tupate pesa ya kupatia ndugu yako pia naye aende kule umekwenda. Tunaelewana jameni? Sasa niwaulize, tukimpatia mtu tikiti ya 90,000 na huyo jamaa anaenda kulipwa 150,000 kila mwezi, si baada ya miezi mitatu aturudishie pesa tupatie Mkenya mwingine? Ama mnasema namna gani? Na sikizeni bwana, kila wiki, every week we are sending between 300 and 500 young people to work in the global market because our human capital is the best human capital any company and any country can get. Wakenya ni watu wa kujituma, Wakenya ni watu wa bidii, minimum supervision, watu ambaye wako na passion, watu wako na drive, na watu wengi wanatafuta Wakenya kufanya kazi nje ya Kenya. Shida ilikuweko hapo mbeleni, hakukukuwa na mpango na taratibu ya serikali ya kusaidia vijana hawa wapate nafasi hizo. Now we have straightened all the employment entities. We have straightened National Employment Authority. Tumefukuza matapeli na wakora ambao walikuwa wanahangaisha vijana wetu. Sasa tuko na mpango maalum, vijana wanapata ajira na wanatusaidia kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya liko na pesa ya madola, pesa za kigeni ambazo zinakuja. Now we are receiving $1 billion more every year from Kenyans working abroad.
Kwa hivyo mimi nasimama hapa mbele yenu vijana kuwaeleza ya kwamba the government of Kenya, the government you elected, we are no longer talking about jobs in an amorphous manner. We are not discussing jobs that we don't know where they are and how they are being created. We are discussing about jobs that are real. We are talking about jobs in the infrastructure market, including housing. We are talking about jobs in the digital space that are real. We are talking about jobs, export of labor that are real. And we are talking about entrepreneurship. Na ndio mmeketi hapa. Wengi walikuwa wanasema hii mpango ni scam. Viongozi wengi walisema ya kwamba hii haiwezekani. Leo imewezekana, haijawezekana? Si mko hapa leo? Si ndio? So hiyo mpango yote ndio imetufikisha hapa. Mwisho, mimi nataka niwaulize, hatuwachani na nyinyi leo. Leo tunawapatia 25,000, lakini tutaambatana na nyinyi. Kila mmoja wenu alifanyiwa training ya siku 4, ni kweli ama si kweli? Leo tunawapatia pesa ya kwenda kufanya biashara. Kila mmoja wenu mumeweka taratibu, mumeweka mpango, mumeweka plan ya vile mtafanya biashara. Tutafuatana na wewe. Tukiona pale inateleza, tutakushikilia. Tukiona mambo haijaenda vizuri, tutakufundisha. Tukiona mambo inaenda sawa sawa, tutakupatia mentorship. Mumesikia ya kwamba baada ya sisi kukufanyia training tena, tutakuongezea ingine 25,000. Na ukitoka hapo baada ya 25,000 na 25,000, 50,000, hiyo ni grant ambayo ni pesa, sio mkopo, ni pesa serikali ya Kenya na watu wa Kenya wamekupatia. Mkopo ni kutoka World Bank, sisi kama serikali na watu wa Kenya tutalipa World Bank. Wewe tumekupatia kama kijana wa Kenya. Lakini baada ya sisi kukupatia hiyo pesa, pia ukishafanya biashara, sasa unaweza kwenda kukopa zaidi. Unaweza kwenda pale kwa Hustler Fund. Tutakuonyesha vile utakopa zingine 50,000. Alafu kama biashara yako inaendelea utakopa 100,000. Alafu kama biashara inaendelea utakopa 150,000. Nyinyi mko tayari jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Kwa hivyo we are not just throwing money at you. We want to support you. Tunataka biashara yako ifaulu, kwa sababu biashara yako ikifaulu, Kenya itafaulu na utaweza kutusaidia kujisimamia, pengine.